To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 3 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na tukukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Helabet ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kutoa odds bomba, lakini pia bonus za kutosha, Dasiti Classic Barber Shop pamoja na Smart Fashion ambao ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kutokea pale katika Kariakoo mtaa wa Mchikichi na Raha. Na katika meza magazeti nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kutazama gazeti kunako habari la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Denis Prosper, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kuweza kusakwa na kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga yaweka mzigo Gamondi awaambie neno viongozi. Yanga yaweka mzigo Gamondi awaambie neno viongozi, huku Kibu Denis anavyosukwa upya kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga Afrika. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kibwana naye ndio huyo, Kibwana naye ndio huyo. Mtibwa inasoma alama za nyakati, Mtibwa inasoma alama za nyakati, huku Rashford kuikamua Maniu na Maniu ilishindwa kuwa Maguire lidha ya waliosafiri. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Afrika mambo fresh, huku Simba ikihusishwa kuweza kubadilishwa Mwamnyeto apewe aende Simba na lakini Kibu Denis aweze kuelekea katika kikosi cha Yanga Afrika. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Denis na habari hii inaandika Kibu aweka njia panda Simba Sport Club. Kibu aiweka njia panda Simba Sport Club, huku Pacome atamba Yanga bado kila kitu kwake. Pacome atamba Yanga ndio kila kitu kwake, huku Coastal Union yapongeza TFF adhabu ya Lawi. Katika ukurasa 7 ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaonyesha wachezaji pamoja na Juma Ramadhan Mgunda, na habari hii inaandika mtihani wa pili kwa Mgunda leo hii, mtihani wa pili kwa Mgunda leo hii, Simba Sport Club kuipiga na Mtibwa Sugar Chamanzi, huku Borussia Dortmund yapanga kuweza kumrudisha Jurgen Klopp. Na habari nyingine inaandika Tottenham wamsaka kiungo kati wa Chelsea England Conor Gallagher, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari kwa siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Yanga na Simba mwendo wa faini, Yanga na Simba ni mwendo wa faini, huku adhabu ya Clatous Chota Chama. Na habari hii nyingine inaandika Simba Sport Club mikononi mwa Mtibwa Sugar leo hii, na Harmonize na Juta kusaidiwa na Diamond afunguka katika ukurasa 6, ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika JSF Gwede pamoja na Msonda, na habari hii inaandika Gamondi achekelea Pacome kurejea, Gamondi achekelea Pacome kurejea, Majaliwa mikoa tengeni maeneo ya mazoezi. Majaliwa sema mikoa tengeni maeneo ya mazoezi. Simba kujiuliza kwa Mtibwa Sugar leo hii, huku Benzema arejea Madrid kwa matibabu, na Azam Namungo za kamiana shirikisho katika ukurasa 3 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ikionyesha Ali Shabani kama afisa habari wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na Gwede ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga ya wananga waliomponda Gwede, Yanga ya wananga waliomponda Gwede Kamwe. Huyu ni mchanganyiko wa Drogba, Thierry Henry pamoja na Torres, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Azam FC yashusha kiungo mapema, huku Kibu azingua kuongeza mkataba Simba. Kibu azingua kuongeza mkataba Simba, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha kama ilivyo katika magazeti mengine leo. Katika magazeti ya mbele ya habari ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kutanda ni picha ya Kibu Dennis, na habari hii inaandika Kibu Dennis aidengulia kuongeza mkataba Simba. Kibu Dennis aidengulia kuongeza mkataba Simba. Simba Sport Club kujiuliza mbele ya Mtibwa Sugar leo hii. Huku habari nyingine naandika Gamondi aponda kiwango cha wachezaji wake. Gamondi aponda kiwango cha wachezaji wake katika kurasa 6 na kurasa 9, kurasa 22 ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club kuikaribisha Mtibwa leo hii Azam Complex, na Mgunda mpira unapigwa sana. Katwila ahidi kutonesha kidonda Azam FC na Mungo hatoki mtu leo FA katika ukurasa 7 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Joseph Michael, na habari hii inaandika njoni uone Mgunda ahidi makubwa leo hii, njoni muone Mgunda ahidi makubwa leo hii. Ni mchezo wa kuweza kutimiza michezo wa ligi kuu Tanzania bara ambako wekundu wa Msimbazi Simba kuikaribisha Mtibwa Sugar Chamazi Complex, huku Gamondi apata jeuri kurejea kwa Pacome, alicheza kwa kisiki Madrid Open. Mzize apata shavu Israel na Urusi, huku habari nyingine inaandika jezazi ya hesabu miezi Arsenal na RC Berkane sasa kuivaa Zamalek nusu fainali kombe la shirikisho katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.